Chuo cha ufundi cha Maasai Mara kilichoko katika kaunti ya Narok kimeandaa maadhimisho ya kila mwaka ya utamaduni iliyowavutia wengi.
Mtazamaji, sherehe hiyo ya kipekee iliadhimishwa kwa furaha, nderemo na shamra shamra, huku wanafunzi wakionyesha kwa fahari zao utamaduni wao kupitia mavazi ya asili, ngoma, vyakula, muziki na hata simulizi.
Na uongozi wa chuo hicho unasema kuwa lengo kuu ni kuwajengea wanafunzi hali ya kuthamini utambulisho wao na kitamaduni, huku wakikuza mshikamano na heshima kwa utofauti wa tamaduni mbalimbali za Kenya.
That it is very important to be proud of your roots, where you come from, because it is those roots that make you to be the person that you are. So our culture should not be left behind, even in our studies. Maybe in the new dispensation of CBET curricula, we have not allocated time for cultural activities in our studies. However, as an institution, we make sure that our culture is not forgotten.
To interact with different cultures, understand the ways of life, on how you can live with other people. And it has a great impact because to me, myself, I'm really in love with the Maasai culture. And it has inspired me to live together, to always work as a team every time and then.